Haleluya, haleluya, haleluya! Ni siku mpya Bwana ametupa kwa neema. Hebu nimshukuru Mungu pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu, asante. Asante kwa uaminifu wako na matendo yako makuu. Mungu, umejaa fadhili nyingi. Wewe ni mwenye haki na wema wako ni mkuu kwa kila kiumbe, maana sote tutoka kwako. Umetuumba kwa mfano wako, ukasema tuenende tukaitawale dunia na vyote vilivyomo ndani yake. Ukatupa Roho Mtakatifu, ukatuosha dhambi na tukazaliwa upya. Asante kwa sababu sisi ni malimbuko ya kazi yako iliyokamilika msalabani na pia baada ya kushinda kifo na mauti. Asante kwa neno lako linalotutia nguvu, linalotuimarisha na linalotuongoza, ni nuru katika maisha yetu. Asante Bwana. Katika tafakari ya leo tunakushukuru Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wetu na neno lako linaleta faraja, linaleta ushindi, linaleta wokovu, linaleta mafanikio. Naam, utukufu wako unadhihirika katika maisha yetu kupitia neno lako. Katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu. Amina. Naitwa Zawadi. Mara nyingine tena nakutana na wewe kwenye tafakari ya neno la Mungu. Hizi zinaandaliwa na Mchungaji Chris. Ziko kwenye Rhapsody ya Uhakika na zimetafsiriwa kwa lugha mbalimbali. Sasa hii ni kwa ajili ya Kiswahili, ndio maana inaitwa Sauti ya Rhapsody. Ni kwa njia ya sauti unasikia. Kwa hiyo leo ujumbe wetu, siku ya 22 ya mwezi wa sita, ujumbe wetu unasema chukua udhibiti wa mwili wako. Chukua udhibiti wa mwili wako. Neno la msingi liko katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 6 mstari wa 19. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 6 mstari wa 19. Hapa Biblia inatuambia, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Narudia tena mstari unasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Katika ufafanuzi hapa, mtu wa Mungu Mchungaji Chris anatuambia, je, ulikuwa unajua kwamba mwili wako si wa kwako, si mali yako, ni wa Yesu Kristo, ni mali ya Yesu Kristo. Ulinunuliwa kwa thamani. Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20 kwamba sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu na katika roho zenu ambazo ni za Mungu. Oh, haleluya. Ingawa mwili wako ni wa Mungu, amekukabidhi. Wewe ndiye mlinzi wa mwili wako, unawajibika kwa ajili yake. Oh, haleluya. Wengi hawajalielewa hili. Wanafikiri Mungu ndiye anayewajibika kwa miili yao au kuhusu miili yao na chochote kinachotokea ndani yake. Wanadhani kwamba wakimtumikia Mungu ipasavyo, moja kwa moja yeye atatunza afya zao. Lakini sivyo inavyofanya kazi, haiko hivyo. Unawajibika kwa kuweka, unawajibika katika kuweka mwili wako kwenye afya njema au katika afya njema. Uaminifu si sawa na imani. Unaweza kuwa mwaminifu katika kumtumikia Mungu na bado ukaruhusu magonjwa mwilini mwako, kwa sababu hujachukua nafasi yako ya kuutawala. Wewe ni mshiriki wa tabia na asili ya Mungu. Wewe si wa kawaida. Oh, haleluya. Una mamlaka juu ya shetani, magonjwa, maradhi, udhaifu na kifo. Kwa hiyo kataa kuruhusu ugonjwa. Anasema kwa hiyo kataa kuruhusu ugonjwa au maradhi kuingia mwilini mwako. Au maradhi kuingia mwilini mwako. Usitoe ruhusa hiyo. Ukiona dalili, usihofu, usilie na usizikubali. Na jambo la muhimu zaidi, usimwombe Mungu aziondoe. Nadhani wengi hapa huwa ndio, Bwana niondolee hii, niondolee. Naendelea. Anasema umepewa mamlaka, itumie. Alisema katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 8. Anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, Toeni pepo. Tambua hapo kwamba alikuamuru ufanye hivyo. Usimwombe Mungu akuondolee magonjwa, bali yaangamize kwa maneno yako yaliyojaa imani. Weka mkono juu ya mwili wako na useme, katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru ugonjwa huu utoke mwilini mwangu. Mwili huu ni wa Yesu Kristo na ninakataa kuruhusu ugonjwa wowote ndani yake. Oh, haleluya! Unaposema hivyo katika jina la Yesu, hali hiyo haina namna ila kuondoka tu. Mungu anapendezwa na imani yako. Biblia inasema katika Waibrania sura ya 11 mstari wa 6 kwamba lakini bila imani au pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Hulii kwa ajili ya ugonjwa, bali unadhihirisha mamlaka juu yake. Tumia neno ili kuweka mwili wako katika afya. Hayo ndio mapenzi ya Mungu kwako. Haleluya. Ukiangalia waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili nasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Nitasoma tena. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Oh, haleluya. Ukiri, ukiri. Nina uzima wa Mungu ndani yangu na unaujaza mwili wangu kikamilifu. Ugonjwa, maradhi na udhaifu havina nafasi ndani yangu, kwa sababu mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ninatembea katika afya, nguvu na ukamilifu. Oh, haleluya. Masomo zaidi katika somo letu leo ni kutoka Mithali sura ya 4 mstari wa 20 hadi wa 22. Unasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani yako, ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Haleluya. Warumi 8 mstari wa 10 na wa 11, hapa Biblia inatuambia, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu, ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Haleluya. Na waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24, hapa tunaambiwa yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Oh, haleluya. Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Litukuzwe jina la Bwana Yesu. Unajua kuna baadhi ya vitu ukivisoma kwenye Biblia, ukiangalia kwenye hizi tafakari, mimi hizi tafakari zimenibariki mimi binafsi, zimenibariki sana, na mimi ni shahidi na shuhuda wa kazi ya Mungu katika neno lake kupitia hizi tafakari. Kwa hiyo kama tukienda pamoja, kwa maana kwamba Mungu ataendelea kujidhihirisha zaidi kwako. Sasa hapa tumejifunza vitu viwili. Mara nyingi watu huomba, Bwana niondolee huu ugonjwa, oh Mungu wangu niondolee huu umaskini, Mungu. Kumbe alikwisha kufanya hiyo kazi alipofufuka. Akatupa ushindi katika neno lake, akasema muyashinde hayo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndio maana hapa tunaambiwa pozeni wagonjwa, fufueni wafu, okoeni watu. Alafu akasema wale wenye ukoma pia mnawasaidia. Kwa hiyo huu ndio ushindi wetu tulionao katika jina la Yesu Kristo. Naam, hii ndio tafakari yetu hii leo. Sasa kama hujampa Bwana Yesu maisha yako, huu ndio sala hii itakusaidia. Sema, o Bwana Mungu, nakuja kwako katika jina la Yesu. Ninaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kwamba alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua katika wafu. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo hii. Kupitia yeye na katika jina la Bwana Yesu ninapokea uzima wa milele katika roho yangu. Nimezaliwa mara ya pili. Mimi sasa Ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kama umesema sala hii kwa dhati ya moyo, umeamini moyoni na umempa Bwana Yesu maisha yako leo, karibu katika ufalme wa Mungu. Na nakuombea kwamba Roho Mtakatifu akuthibitishe, akuinue, akuimarishe katika imani. Uendelee kusikiliza hizi tafakari ili uweze kukua katika imani na kubariki kwa Roho wa Mungu. Nambari zetu ni alama kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba akubariki, aendelee kukuhifadhi. Kama unaweza pia kutumia namba yangu kunitumia ujumbe binafsi, basi yote ni sawa, lakini hiyo ndio namba ya ofisi. Leo hii Bwana atembee nawe, akufungulie milango, akubariki kila unakokwenda, wewe na familia yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, na chochote ambacho unajishughulisha nacho ambacho kinaendana na mapenzi ya Mungu. Ubarikiwe na tukutane tena wakati mwingine. Asante.